Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Akasema kwamba hii michuano anacheza sasa hivi ni ya chini kuliko ile ya klabu bingwa. Lakini angalia kuna watu wangapi wametoka kwenye klabu bingwa wamerudi huku kwenye shirikisho sasa hivi. Kwa hiyo kuna quality ya watu ambao wametoka juu wamerudi chini, mind you.
Ndio.
Ambapo kuna msemo mmoja wakati leo niko njiani na dereva wangu nikanambia kuna msemo unasema uzee wa Simba sio ujana wa fisi. Kwa maana ya kwamba Simba hata akiwa mzee huwezi kumfananisha na fisi kijana, yani hawalingani.
Hata akiwa mzee huwezi kumcompare na fisi. Yes.
Simba atabaki kwa Simba na fisi atabaki kwa fisi. Nikana mtolea mfano wa kwamba yeye akana nielezea habari ya TP Mazembe. Nikamwambia TP Mazembe hata katika nyakati hizi ambazo namhesabia ameshuka, ukimweka hapo na Simba, Simba atajua anacheza na TP Mazembe na shughuli ataipata. Na huyo ni TP Mazembe ambaye kashuka. Achilia mbali TP Mazembe ambaye alikuwa anaogopesha vilabu vya Waarabu vya Afrika Kaskazini wakati huo. Sasa my point, narudi tena. Simba anastahili kwenda nusu finali kwa sababu amecheza mara nyingi robo finali. Lakini uhalisia unabaki kwamba hajafanya investment ya kumpeleka yeye nusu finali. OrlandoPirates wako na investment kubwa sana.
Mashaka yako yako hapo tu.
Mashaka nayo sio mashaka. Huo ni ukweli. Nikisema hivyo simaanishi kwamba Simba hawezi kwenda nusu.
Kwa hiyo Simba akienda nusu finali kwako itakuwa ni bahati.
Na hapo kwenye
Investment kwanza.
Reality
uwekezaji hapo lazima tufungue hapo, tusibane.
nitakueleza.
Naam.
Nitakueleza.
Naam, naam, naam.
Nikisema uwekezaji sizungumzii 20 billion.
Ndio.
Sizungumzii mambo mengine. Nazungumzia in terms ya quality of players ambao wameletwa. Umeelewa?
Ndio.
Tunarudi. Unajua kwa nini Simba ameteteleka kwenye ligi kuu bara?
Harmonize alikuwa ameweka rekodi mkononi. Harmonize rekodi yake imekwenda.
Tunarudi kwenye aina ya wachezaji ambao wamekuwa nao.
Ndio.
Anaringa sana huyu pumbavu.
Lui na Chama walikuwa ni watu ambao wanapeleka Simba to another level. You have to agree to that.
Nakubaliana na wewe, sahihi.
Aina ya wachezaji, mimi nitasema tena, Simba wamefail kwenye transfer zao. I'll be very honest. Wamefail kwa 70% kwenye transfer zao. Sasa hivi ukitaja transfer ambazo zimefanywa na Simba na zimefanya vizuri, utamtaja Inonga na Kanuti. I'll tell you.
Na
Utamtaja Sako.
Sako homeweki.
Najua atatajwa Sako. Sako amefanya vizuri of course kwenye Mapinduzi. Ame arrive late, nitasema hivyo. Amefanya vizuri kwenye Mapinduzi na hizi mechi kadhaa za kwenye klabu bingwa ambazo amefunga mechi mbili zile ambazo alikuwa amefunga.
Ndio.
Hivyo nitakwambia hicho ndio kitu ambacho mimi nitaongea. Amekuwa na lack consistency. Nitakuwa mkweli. Amekuwa na lack consistency kuna baadhi ya nyakati.
Yeah.
Sisemi hana quality, lakini ana lack mwendelezo wa kile kwamba in and out, yani week in week out. Sasa leo hii kuna wachezaji wengi tu ambao wako ndani hapa. Nitakwambia let's say kila mmoja anajua potential ya mchezaji kama Peter Banda, lakini amedeliver?
Okay, naomba nikukumbushe wewe kwa hivi sasa kama una haha kupata usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili urahisishe maisha yako, fanya hivi.
Question mark inabaki hapo.
Rahisisha maisha yako ukiwa na application ya Paisha.
Ndio.
Sasa unaweza kufurahia huduma za usafiri wa bodaboda, bajaji ama gari kila unapohitaji kufanya safari zako za kila siku. Cha kufanya ni rahisi sana, ingia kwenye App Store ama Play Store, kisha pakua application ya Paisha na ufurahie urahisi wa maisha kwa kupata usafiri wakati wowote popote. Lakini pia unapolipia huduma za Paisha kupitia M-Pesa utaingia moja kwa moja kwenye draw ya washindi wa Master Shangwe. Vodacom, pamoja tunaweza.
Bwana Hunter zinaendelea kukimbiza mjini na vijijini. Yaani lazima uweke vitu viwili, mjini na vijijini.
Yes. Kote kote huko.
Hivi sasa kwa wale ambao wanataka kuwa na usafiri binafsi, basi wewe nenda kanunue pikipiki ya Hunter. Ukitaka masuala ya business, masuala ya biashara, wewe kwenda sambamba tu na pikipiki za Hunter kutoka Hero, na uzuri tu zimegawanyika katika maeneo makuu matatu Jojoba.
Matatu ya CC 100, CC 125 na CC 150.
Ndio.
Ya hizo ni aina tatu za pikipiki za Hunter. Kwa jichagulie wewe unataka ipi. Ipi kati ya hizo itakufaa. Usisahau kuna ile bima ya mwaka mmoja ambayo utakuwa umeipata pale, na ile kilomita 50,000 unaipata na warranty.
Warranty ya mwaka mmoja pia.
Warranty na bima ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hivyo lazima mvielewe
Ndio.
Ndio.
pia.
Vieleweke hivyo.
Bima ni ile ambayo inakupa wewe assurance ya pale utakapopata ajali, kuibiwa na vitu kama hivyo.
Yes.
Warranty ni ile kwamba tunakupa hichi kitu tuna uhakika nacho, hakitokusumbua kwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kikikusumbua tuletee kwetu, turudishie sisi.
Ikizingua rudishie sisi hapa.
Kabisa. Sasa namba zao za simu ni 0800750201 0800750201.
Ya, kwa hiyo hivyo usisahau.
Unasema Hunter kutoka Hira piga kia
Barabara ishangae.
Barabara ishangae. Hebu tulihitimishe hili basi.
barabara shangaa. Nimelipenda. Mimi napenda mijadala na najua wananijua wachambuzi hawa vizuri sana. Bado hili swala tunalihitimisha.
Na kwenye line kuna watu wanaita huko.
Nataka nimalizie vitu. Nataka nimalizie.
Ndio. Na hapo hapo ukiwa unamalizia, Ali Mbaga ni moja pia ya wachambuzi ambao wanaendelea kuifuatilia show kubwa nchini Tanzania.
Wanatufuatilia kwa hivi sasa. Wako wengi pia.
Anasema Mkai Jobu yupo sahihi sana. Kucheza knockout stage timu huwa zinaandaliwa tena kwa gharama kubwa sana. Hapa pia mimi nina swali la kuuliza, kuandaliwa kwa gharama kubwa sana kivipi? Tunaenda Simba bado haijafika huko, hata wakiwatoa Pilots haitakuwa kwa sababu wameiandaa timu yao. Wanachopaswa kufanya ni kuiandaa timu yao kwa ajili ya hatua hiyo ngumu. Akasisitiza Jobu yupo sahihi.
Mimi unakumbuka last week nilisema kitu kimoja.
Ndio.
Nilisema kwamba kama Simba atatolewa kwenye robo finali, maana yake bado hajakuwa na wachezaji wa kuivusha kwenda nusu finali.
Ndio. Hilo nakubaliana na wewe.
Unakumbuka? Ehe.
Nakubaliana na wewe.
Sasa kama unakubaliana na hilo, ndo hapo ninapokuja kukwambia bado Simba haijatengenezwa kwa ajili ya knockout football kule.
Ndio, ndio. Mfano wakiwatoa, unaweza kurejea kauli kwamba Simba wana wachezaji ambao wanaweza.
Wakiwatoa? Hapana, hapana. Yaani hata kama Simba akimtoa Orlando, nitasema tena.
Ndio. Mimi Jobu, ukiniambia kwamba mchezaji mmoja mmoja pengine OrlandoPirates uwekezaji wao wako juu ya Simba, gharama za mishahara ya wachezaji wa OrlandoPirates wako juu ya Simba, lakini tuje sasa uwanjani kwenye hatua ya mtoano.
Yaani nikwambie kwa mfano, nitakupa mfano. Achana na hiyo. Uwanjani ni kitu kingine Mkai. Mimi yes, nakubaliana. Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Nitakutajia mfano wa timu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya hii michuano na knockout stages.
Ndio.
Kuna timu, let's say unavyozungumza mtu kama National Ahli. Umemwona National Ahli jinsi alivyo. Yaani ameundwa kwa ajili ya hivi. Kuna ule msimu ambao alimaliza wa pili kwenye grupu yake nyuma ya Simba. Alienda akamaliza kuwa bingwa.
Ya, ndio.
Si ndio?
Ya.
Pitso Mosimane ukimsikiliza anakwambia kwenye group stages. Group stages inaweza kukudanganya. Ukashinda mechi zako hata zote sita. Nenda kwenye knockout football sasa. Pale ndipo ambapo michuano huwa inaanzia. Nani ana calculation za kucheza kile kitu? Pale ndo real sense itakwambia.
Hiyo inatokana na nini? Na quality ya wachezaji uliokuwa nayo ama inatokana na nini?
Kule ni quality inaenda kudecide.
Ni quality.
Kule ni quality inaenda kudecide.
Quality.
Mimi nilikuwa naelezea kwamba Simba bado haijafanya investment ya kufanya ivuke to this stage. Mmetolea mfano wa Villarreal. Villarreal wanaishi katika ndoto zao sasa hivi. I will tell you, hawaku expect kama atafika to the semi-finals za Champions League. Wamekutana na Juventus njiani, wamekutana na Bayern Munich njiani, na unajua unaenda huko tutakuja kwenye kimataifa, tutarudi.
Sawa. Ndio.
Basi tunarudi tena katika mjadala wetu huu.
Ndio.
Mimi nitakwambia bado mashabiki wa Simba sasa hivi wako kwenye dreamland ya kwamba Simba inafanya vizuri international, na mimi nakubaliana 100% na wanapaswa kuishi hivyo. Siku zote shabiki anaishi katika ndoto na matumaini ya timu yake.
Ndio.
Hakuna shabiki na ndio maana mpira unakuwa unauma sana, kwa sababu mara zote unaishi katika ndoto na matumaini ya timu yako. Simba of course wanawapa mashabiki wao moments za kuenjoy na kufurahia na kukumbuka. Of course nights kama hizi mashabiki wa Simba ndio ambazo wanazitamani, kucheza robo finali na OrlandoPirates ukajaza watu 60,000. These are moments ambazo kama shabiki ana dream of. Lakini punguza matarajio yako.
Yeah.
Sasa ulisema unataka kuhitimisha hapo ili tunyanyuke kwa sababu tuna shughuli nyingine leo ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Under 20.
Nakubaliana na Jobu kwamba ili ufanye vizuri unahitaji kuwa na quality, lakini ni ngumu kufanya vizuri zaidi ukiwa na quality tu pasipokuwa na mipango. Hii leo tunazungumza PSG ni timu ambayo ina quality, ina Messi, ina Neymar, ina Mbappe, ina Verratti. Yani kila eneo la uwanja wana quality, lakini hawana mipango ambayo ni sahihi ya wao kuweza kuwavusha. Tunazungumza kwamba Simba alitolewa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tukawa tunategemea aweze kufanya baadhi ya mabadiliko kwenye kikosi ili aweze kupiga hatua zaidi. Ukitazama katika huo mchezo tunazungumza Simba alikosa mipango kwenye defense, alizidiwa na Samir Nurkovic, sio? Tunajua ubora wake, sio? Na Castro.
Hiyo mechi ya ugenini lakini.
Ehe, mechi ya ugenini Simba waliligundua hilo, wakaenda kumchukua beki ambaye ni Inonga, sio? Ambaye pia ameonyesha kwamba ni beki mzuri juu na chini.
Simba walizidiwa katikati ya uwanja katika huo mchezo. Njabro Brom, Lebogang Manyama na Bernard Parker walikuwa wako vizuri katikati ya uwanja. Simba waligundua kwamba wanakosa midfield ambaye anaweza kukava maeneo mengi katikati ya uwanja, kumove vertical na horizontal na kuweza kufanya interception. Wamemchukua Kanute, wamemweka katikati na ameonyesha kwamba ana kitu cha ziada katika kukava baadhi ya maeneo. So kwangu mimi, hata wale ambao ni bookmakers, wale watu wa kubeti, wanaamini kwamba Simba yuko na quality. Ndio maana hata game ya juzi na Agenda Marine, wakati Simba wako ugenini, Simba alikuwa na asilimia kubwa ya kuweza kushinda kutokana na wao wanatambua kwamba
Hapo kwenye Hansi, mi napenda mtu akiweka uchambuzi amalize kabisa hiyo quality.
yeah.